Refresh.
Hivyo amewadanganya. Kwa sababu kwanza nyendo zote tulizokuwepo na mama Jengua tulikuwa mimi na Rehema Majuto. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo hata siku moja. La, mkiutaka ukweli basi mwiteni Rehema Majuto atawaambia ukweli.
Tuhuma nzito hizi.
Ni kweli lakini siwezi. Yaani kuchukua kodi afu ni ile ya mtu au hela za mke wa marehemu, haiwezekani. Na sikuweza kukabidhiwa mimi hata siku moja. Hiyo uelewe, sijawahi.
Una mwanao dalali wewe, lakini
Hapana. Sina mtoto dalali.
kuna kijana ulimpatia fedha na nadhani aliingia mtini, tusikulaumu wewe.
Hapana. Sijawahi.
Tuhuma nzito hizi mama yangu. Sisi tukasema alo alo, Luki uko wapi Luki, mama yetu? Hela za mjane zinatakiwa huku jamani. Luki, unatuambia kwamba haujakabidhiwa hizo fedha.
Sijakabidhiwa hata siku moja. Hajawahi kunikabidhi pesa. Sasa alinikabidhi wapi? Sisi tulikuwa tunajitoa sana sana. Haja kujitoa. Mimi na Rehema Majuto tulikuwa tunanyanyua miguu hapa kwenda kumuona Mkuranga. Yaani mara kwa mara tulikuwa hatuwezi kukaa siku tatu siku nne bila kwenda kumuona. Tunaenda tunamuona, tunarudi, tunaenda tunamuona mpaka hitima imefika, tunaenda Mburahati hitimani, tunahitimisha, tunakaa kikao cha familia pale mpaka kinakwisha. Kwa ufupi matatizo yake, nusu ya matatizo yake mimi nimeyabeba, kwa sababu nilikuwa sijui wapi wanaishi na marehemu. Nilipajua kutokana na vyombo vyao vilivyofungiwa, nikavifuatilia na nikaenda nikakutana na mjumbe, nikaulizia nini sababu, nikaelekezwa vyombo viko wapi, vimeshikiliwa na watu wa serikali za mtaa. Nikaenda mpaka serikali za mtaa kukutana na mwenyekiti, nijue utaratibu mzima. Na kila ninachokifanya nilikuwa narudi kwenye uongozi wa chama kuja kuwaelekeza. Hakuna kitu ambacho nilichokifanya chama kisijue, hamna. Na vote nilikuwa natumwa na mwenyekiti wa chama Makato, nenda kafuatilie vyombo vimefungiwaje na deni bei gani. Tukaenda ikafika deni kama milioni 6,500,000 na hela ingine alikopa marehemu ikawa kama milioni na laki 8. Ndio maana vyombo vimefungiwa. Baada hapo nikaenda serikali za mtaa, nikaenda kukuta kweli deni ndio lile lile. Nikarudi kwenye chama cha uigizaji, kwa mwenyekiti aliyenituma, nikaenda nikamfahamisha deni ambayo nadaiwa marehemu Jengua alikuwa anadaiwa. Kwa hiyo tunamsaidiaje huyu mama pa kukaa? Mpaka kuna kipindi nitamani kumchukua kuja kukaa naye hapa nyumbani kwangu. Mpaka mtoto wake anasoma kule, alikuwa huku shule imefunguliwa mwezi wa 12, mwezi wa kwanza yeye akawa bado yupo Mkuranga. Nilimuomba mtoto wake mmoja nije nikae naye kwa ajili ya shule. Anasomea Mburahati kwa sababu itakuwa mbali Mbagala na Mburahati. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi kwa ufupi nilijitoa, lakini sio kwenye hela.
Lakini tumeona Rukia mwenyewe anaonekana kupinga kwamba kuna kitu kama hicho kilichotokea and all that. Tukaona isiwe kesi. Namba ya mke wa Jengua si ipo jamani, eh? Hebu tumpigie tusikilize yeye ana nini cha kusema, kwa sababu huyu ana mshtakiwa anayedai kwamba amemwazima 500,000 na hajamrudishia ni Rukia ambaye anakana haijawahi kutokea kitu kama hicho. So let's listen to this.
Ulinikabidhi pesa mimi 500,000?
Hebu wewe Muislamu, na kama unasali tujue unasali. Hivi mimi nakudai sikudai hela wewe? Maana usiseme na nimekukabidhi
Nijibu swali langu, ulinikabidhi mimi pesa 500,000?
pesa, nimekukabidhi hela hii, nimekukabidhi nusu nusu. Kwanza ukataka shilingi 95,000 nikakupa.
Ehe.
Nikarusha 60,000. Ukataka tena mara ya mwisho nikakutuma tena, kuna hela nyingine wakaniambia nikukopesha ukanunulie watoto uniform za shule. Kuna hela nyingine Ukaniambia nikutumie hela ya hiyo ya chumba pamoja na hizi hapo, unaenda kunipangia chumba ukiwepo siku ya tarehe 15 ukiwepo na Rehema Majuto. Mkamtafuta dalali ukasema mjukuu wako. Mpaka mara mwisho Rehema anakuja pale nyumbani, wewe una nini unaniambia oh, mimi simu huku simu yangu mimi mbovu, sijui tuchati sijui nini, yani ukaueleweki. Mimi Rehema niko naye nyumbani. Wewe unanipaka na kupigia simu mara nyingine nakwambiaje? Sasa hiyo hela inakuwaje? Dalali vipi? Kwa sababu mimi ndio nataka nipange sasa hicho chumba, na ushasema hicho chumba ushakitafuta na ushakilipia maeneo ya maziwa, inakuwaje? Jibu la kwako naambia hivi, mimi kiutaratibu wote nishamwambia Rehema, Rehema atakupeleka kwa huyo mjukuu wangu. Siku ya siku Rehema anakupigia simu tuko wote, ukamwambia ukasema basi kesho mimi nitakuja, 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 usije. Mpaka nakutumia message, jibu lako unanitumia message leo unanidai hela, mimi sikudai hela, subiri nitaambia familia mwanamume, nitaiongopea chochote kile ili mradi wakuchukie. Mimi ile message nikaenda nikamuonesha shemeji yangu kwa nikamuonesha mamangu yangu pia wakaisoma message. Wakasema hivi huyu ana akili gani? Mimi mwenyewe kanipigia simu, mimi mwenyewe nilimpigia simu hajanipokelea, nikamtumia message hajanijibu. Na hapo hapo yeye mwenyewe ndo alinipigiaga simu kwamba kama mimi huku nichange hela ya miezi miwili mitatu, na yeye huku wasanii mtatoa hela ya miezi 3 kwa miezi 6 tukupangie chumba. Leo hii inakuwaje? Nikamwambia ndio hiyo hela kashazichukua. Na hata Rehema pia amethibitisha hivyo hivyo mbele ya shemeji yangu, mbele ya mkwe yangu. Kwa hiyo hela zangu umezichukua, ujisubiri mume wangu wake ili uchukue hela za pole, sijui
Sasa subiri nikuulize kitu. Eti naomba nikuulize kitu, inakuwaje hela ukatuma nusu nusu 90,000 mpaka itimie 500,000? Chumba gani cha 500,000?
ilifikiaje? Ilifikiaje vipi?
Umetuma hela umesema 90,000, ukatuma si 60,000, si ukatuma bei gani? Nusu nusu.
Ngoja nikuulize kitu. Mimi nakudai hela, sikudai
Haunidai. Kwanza kuna hela ambayo wewe ulinikabidhi mimi mkononi?
hela. Nimekutumia kwenye simu, useme ukabidhi mkononi. Hela nimekutumia kwenye simu
Umenitumia mimi kwa simu?
na message hizo, ngoja nikwambia, na message zote leo mimi nilimuonyesha zote kazisoma, na kuna hela nyingine hiyo hela nyingine mara ya mwisho natumia hela tarehe 15 mbele ya Rehema yupo.
Sasa nikwambie kitu.
Sijui.
Mtafute Rehema, alafu nitafute mimi, alafu sio peke yetu, ina maana wakiwepo na watu wengine, ikiwezekana hata kwenye chama cha uigizaji. Alafu nije uniambie ulinitumia hela wapi na unioneshe ushahidi mimi ka ulinitumia pesa. Mimi hujawahi kunitumia pesa, usitake kuniharibia. Alafu hii ni mara ya pili, ngoja nikwambie.
Naam, unataka
Ngoja nikwambie kitu, hii ni mara ya pili.
ngoja
Mara ya kwanza uliojiwa hivyo hivyo ukatoa uchafu wako kwenye mitandao, ukaniambia mimi ndo nimekushauri. Mpaka ndugu wa mume wako ukamwambia mimi ndo nimekushauri. Siku ya kikao ndo alikuja kujua kila kitu pale nilivyokuwa mimi mwenyewe. Usije ukawa mnafiki mamaangu. Kufiwa kila mtu anafiwa, usitafutie sababu. Leo hii mara ya pili. Yaani sio mara ya kwanza, sio na matatizo gani huyu dada. Mara ya kwanza aliojiwa nakumbuka na IOTV Mkuranga, sikuwepo. Alivyoenda kule akaojiwa ojiwa akatoa akawa anaomba misaada kupitia IOTV. Yaani hapo hata 40 bado. Nilipofika kabla saa 2, saa moja moja akanipigia, mama, angalia YouTube, kumbe ni IOTV sio ITV. Angalia YouTube. Nikamwambia sawa, angalia na comment, mbona watu wana comment vibaya? Nikaingia. Kweli maneno kuifungua ile clip, aisee mimi mwenyewe binafsi sijapenda. Nilichokifanya nikampigia simu Rehema Majuto. Rehema, hebu angalia clip ya mama yako aliyeituma mtandaoni. Leo hii wa kuomba msaada. Mbona marehemu amekufa tu juzi, eh? Na isitoshe tulivyozika bado michango tuliochangishana ilibakia, akakabidhiwa. Umeona pesa kama si 600,000 alibakia. Akakabidhiwa. Kwa nini leo hii aanze kuomba misaada hata 40 bado? Tukaanza kumkosoa kosoa, baadaye anamwambia Rehema, nisingeongea hivi sama na Rukia, ndo kaniambia niongee.
Lakini Ni wasanii wote ndo wamejichangisha wakaenda kukabidhi 600,000.
600,000 hiyo sio kama wasanii wote walichangisha, kwani nani alinunua vyakula? Vyakula simetoka kwa wasanii na pande zote mbili, kule huku.
Yaani chakula cha nini? Cha msibani chenyewe au cha maisha?
Cha msibani.
Baada ya msiba si unamfariji mfiwa?
Yule alikabidhiwa pesa zilizobakia, imeshanunuliwa michele, ishanunuliwa hiki, ishanunuliwa hiki, hela za mchango za msiba. Basi watu wakajiona bado ana 600,000 mkononi na kazi imeisha ya mazishi, akakabidhiwa.
Kumbe ule ni mchango wa uendeshaji mazishi, au kwa mchango kwa ajili ya kumfariji.
Lakini palikuwa na shahidi pia, Rehema Majuto, na alikuwemo wakati hizo pesa wanapeana. Kwa hivyo tukaamua naye kumpigia simu tumsikie naye kwa upande wake hii story ina ukweli wowote na yeye anaiaddress vipi.
Maua akaenda kulalamika mke wa Jengua kama mimi Rukia nimemchukulia pesa yake taslimu 500,000, kanikabidhi 500,000. Na hizo 500,000 alizonikabidhi anasema amenikabidhi mbele ya kwako wewe, na wewe unajua hizo pesa mimi nimechukua 500,000 kwa mke wa Jengua, kama vile nimemtapeli, na wewe unafahamu.
Kwenye Wasafi.
Hebu niambie wewe kwa ufahamu wako labda.
Hebu fungua loudspeaker asikie.
Shoga.
Ipo loudspeaker hiyo.
Shoga jua kubalance
Sasa nisikilize nikwambie.
Ujue kubalance.
500,000 mimi, hizo 500,000 mimi sizijui. Ushafahamu eh? Mimi najua hela alompa huyo ende kwa mganga, basi ndio nina mimi.
Hayo mapya sasa.
Mingine mimi sielewi.
Mama anataka kutuchanganyia mafaili.
Wewe tena unataka ufichue siri ya ule mama. Mimi hapa nilihifadhi, sikutaka kuongea mengi, umesikia eh?
Alafu sasa huyo mkataje nguo anatafuta maneno na anatafuta undani. Kwanza mimi nilikuwa sipendi kabisa aniingize katika mambo yasiyokuwa na msingi na kwenye mambo ya maredio na kwenye mambo ya nini, sijui Rukia katapeli, Rukia ka nini. Mimi nazungumza live, hajatoa 500,000. Sasa yeye naona anataka uhasama.
Alitoa shilingi ngapi?
Unasikia, anataka uhasama kwa sababu aliwahi kwenda kuzungumza Rukia akaambiwa, lakini akanyamaza. Na mimi nikasikia lakini nikanyamaza.
Sasa mami,
Oh.
tunataka tujue tu mlitumia naye shilingi ngapi, kama mlienda kwa mganga, alituma hela, alifanyaje, ilifikia kama kiasi gani cha fedha?
Yeye nakumbuka mimi ujue niliandika kwa sababu mimi nafanya mambo kwa uandishi. Unanisikia vizuri? Mimi nafanya mambo kwa uandishi kabisa. Alivyompa nilikuwepo kweli, lakini sio mambo sijui 500,000, 500,000 hizo jamani, jamani.
Alimpa shilingi ngapi?
Unajua kwanza mimi nisikilize nikwambie. Unajua kwambie mimi napenda aitwe huyo mkazenye nguo, niitwe mimi, aitwe Rukia, tukae watu watatu, lakini mambo haya mimi siyapendi. Kwanza mimi nakwambia mkazaje nguo kwanza ashike adabu yake, nazungumza hivi yani live. Kwa sababu mimi sipendi aniingize mambo ya maredio si ya nini, huwa sipendi, na hata siku moja haja nitokee haya. Na huwa sipendi. Kwanza mimi sipendi waandishi wa habari kwa sababu sipendi haya mambo madogo dogo. Kwa hiyo yeye kama alimpa Rukia 500,000, alimpa Rukia wakati gani 500,000?
Kwa hiyo unipende hadi mimi. Sasa
Alimpa saa ngapi Rukia 500?
Rema kwanza umetoka.
Sasa mimi naomba utuite, mimi hili siliwezi, simtaki. Naomba utuite watu watatu. Tuambie siku gani tuje hapo radio, mkataje nguo awepo, mimi niweko, Rukia awepo. Hii sio live style, mimi sitaki.
Sasa punguza hasira basi nawe mama.
Mimi napunguza hasira, unajua mimi sipendi mambo ya unafiki unafiki. Alafu sipendi mambo ya kishenzi kishenzi.
Anasema ukweli.
Kwa sababu mimi ni mtu mzima, alafu mimi nataka aniletee mambo haya ya mambo ya mafedhea. Mimi sijawahi mambo haya. Wewe mwenyewe nahisi unanijua mimi hapa.
Nakujua vizuri mama, wewe umenyooka.
Sijawahi hata siku. Nataka tuwe sote watatu. Kama alimpa kweli Rukia 500,000, mimi nitakuwepo, nitazungumza.
Mganga wewe alikuwa
Hakumpa, mimi nitazungumza. Kampa nini, mimi nitasema, lakini tuwe watu watatu. Sitaki hivi.
sawa mama. Sasa halo,
Nakusikia.
kwa mganga ilikuwa mganga wa wapi huko? Sasa ukichanganya
Nasema hivi, nataka utuite, tuko watatu hivi, tumekaa hivi, sitaki. Hii ndio namba yako eh?
Hatudaiwi, tudaiwe nini? Ana hela kutugaia sisi. Yeye mwenyewe alikuwa anaomba msaada kabla 40, anaomba msaada kwa watu. Hela apate wapi 500,000 bwana wewe?
sizo za mchango,
Angekuwa anadaiwa kodi pale zaidi ya 1,800,000.
Ndio hizo mmeondoka nazo, kabidi alipe nani?
Sasa hela nini? Mimi ningekuwa nataka kumtapeli ningefuatilia mideni yake kote huko mpaka serikali za mitaa.
Nazo picha, hela tunazo. Akitaka msaada tuje tumpe.
Halo, hii hatari.
Maburungutu sisi
Tunayo. Kama yeye ana shida ya pesa aseme tumpe, sio atuzalilishe mtandaoni eti pesa tumemdhulumu. Si hatumdhulumu. Sisi lengo ni kumsaidia yeye, sio yeye atusaidie sisi. Kafiwa ana kitu gani? Mpaka tu asitake tuongee mengi tukaonekana kama vile tunamdhalilisha marehemu. Mimi sipendi.
Kama milioni 7 hivi.
Sasa kama milioni 7 mimi ni mdhulumu 500,000 wa nini? Kana na uwezo wa kushika la milioni 5 au milioni 7. Na hapo umeona milioni 7, lakini ina maana kwenye akaunti sina milioni 7.
Hizi zote maji hizi dunduza dunduza.
Kwani mimi sina mume? Mimi nina mume, nina majumba.
Wacha we. Wacha we.
Sasa kwa nini nini? Mimi sio labda na nyumba moja, nina majumba, ina maana pesa nikitaka mimi mwenyewe hazinipigi chenga, na bado nina mume wangu na mfanya kazi, pesa mimi napata. Na bado sanaa inanilipa na bado na biashara nafanya. Sasa kwa nini ikamdhulumu mjane kwa 500,000?
Refresh.